Tofauti, nasema kwamba tofauti haipo ya sisi kuokoka, bali siku ndio inakuwa tofauti ya mtu kupokea ondoleo la dhambi zake. Huyu alipokea mwaka fulani, huyu alipokea siku fulani, huyu amepokea jana, mwingine anapokea leo. So vizuizi au falsafa au mifumo ambazo zilituzunguka ndio zilifanya tufikiri vibaya kuhusu kupokea ondoleo la dhambi. Vizuizi au mifumo au falsafa ambazo zilituzunguka ndio zilifanya tufikiri vibaya kuhusu kupokea ondoleo la dhambi. Maana ulihubiriwa tofauti na kukawa na nasema kwamba nimesema kwamba vizuizi au falsafa au mifumo ambazo zilituzunguka ndio zilifanya tufikiri vibaya kuhusu kupokea ondoleo la dhambi. Kama mtu hajapokea Injili, lazima kuna kitu kinamzuia. Kama mtu hajapokea Injili, lazima kuna kitu kinamzuia. Ndio nimesema vizuizi ama falsafa ama mifumo ambazo zimewazunguka watu ndio zinasababisha hao watu wasipokee Injili. So kama mtu hajapokea Injili, lazima kuna kitu kinamzuia ili Injili isiweze kupata upenyo. Ili Injili isiweze kupata upenyo, apokee ondoleo la dhambi zake ama msamaha wa dhambi. Kuna kitu kinakuwa kimemzuia. Kama kuna mtu hajapokea Injili, kuna kitu kinamzuia. Kuna kitu kinamzuia kwamba Injili isipate upenyo na apate ondoleo la dhambi zake. Acts 10:44. Nasema nitakimbia kidogo. 10:44 inasemaje?
10:44 anasema hivi. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia ile neno.
Niko kwa verse 2. Sasa hebu turudie pale. Anasemaje?
Anasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo,
Petro alipokuwa akisema maneno hayo,
Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia ile neno.
So wokovu unakuja kwa njia ya kusikia. Maana Petro alipokuwa anasema kwa habari za Kristo, wote waliosikia ndio walishukiwa na Roho Mtakatifu. So wokovu, maanake kama walishukiwa na Roho Mtakatifu, maanake walipokea ondoleo la dhambi. So mtu kuingia kwenye uhalisia wa wokovu, maanake lazima kuwe na kusikia. Haleluya. Lazima asikie. Narudia, watu hawaokokei ndotoni, watu hawaokokei kwenye maono, lazima uokoke kwa kupitia kusikia. Haleluya. Hii mambo ya kuniambia ati mimi nilikuwa Muislamu na sasa siku moja nikawa nimelala. Na unajua nimelelewa hapo, wazazi wangu ni Waislamu, lakini mtu akanitokea na nguo nyeupe. Kwanza anasemaje? Nilipokuwa nimelala nikaota kwamba jiwe kubwa sana limenilalia kwenye kifua na siwezi amka. Na hilo jiwe linaniua, napoteza pumzi. Mtu akatoka kule na nguo nyeupe, huyu mtu akaniambia ni mimi Yesu. Huyu mtu akaamuru lile jiwe likaondoka juu yangu. Akaniokoa, maanake kwamba sikufa. Sasa kutokea hapo mimi natangaza ushuhuda wa Bwana, natangaza Injili. Wewe baada hii kuona maono yako ulienda wapi? Yaani unatoka tu hapa alafu unaanza kuhubiri. Lazima umesikia Injili inahubiriwa, ukafanya uamuzi wa kuamini mwenyewe, ndio sasa uelimike kwa hayo na wewe ufanyike msaada kwa wengine. Lakini si swala ati mimi ndio. Japo na watu dini zinatutanganya sana. Hadi watu wanakokea huku ndotoni. Akatishwa ndotoni kabisa, Yesu akakutana naye ndotoni akamwambia, leo sasa wewe ni mwanangu, nimekuokoa leo, na kama utatoka hapo ukosa kuhubiri habari zangu nitakuua. Huyo Yesu wa ajabu sana ambaye anazungumzia mauti. Watu waokoke kwa sababu kaota ndoto.
Watu hawaokoki kwa sababu wamepokea maono ya wokovu. Hapana, watu wanaokoka kwa sababu kuna injili imehubiriwa kwao na wao wakaamini katika mioyo yao. Haleluya. Haleluya. So unaweza ukaota maono kwa habari za wokovu, lakini haina maana utatoka hapo kwa umeokoka. Hautatoka hapo wewe umeondolewa dhambi, utakuwa bado mwenye dhambi, lakini maono inaweza kuja kwako kwa njia ya kukusaidia kufikia nini? Kufikia fundisho la kweli. Haleluya. Kama Kornelio aliona maono, alipoona maono, maono yale ilimwelekeza kwamba aende akatafute nani? Petro. Haleluya. Atafute Petro na akatumana. So haina maana kwamba so Mungu akikutokea kwenye maono, wewe ambao hujaamini injili, hujaokoka, kila Mungu atafanya, atakuelekeza mahali ambapo utahubiriwa injili ili upate ondoleo la dhambi. Si kwamba atakutokea kwa maono alafu akuombee wokovu kwenye ndoto. Hii mambo ya kuombea watu wokovu, kuja hapa mbele, rudia nyuma yangu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamee, futa majina yangu kwa kitabu cha mauti. Shetani, leo nimekukataa, leo nimehama ufalme, leo nimeokoka. Yesu, futa majina yangu katika nini. Haya ni mambo ya hii ni mambo ya kupuni, ni mambo ya kitini. Mtu anahubiriwa injili yeye mwenye, na unahubiriwa injili ukuje kuelewa, si kunyanyaswa, kulazimishwa. Hati unahubiriwa leo unaambiwa amini, kama utaamini kesho kuna uwezekano ukakosa kuishi. Hata kuna uwezekano tu ukitoka tu hapa leo ukafika hapo ukapigwa na kadi ukakufa ukaenda jehanamu. My friend, mtu anafaa amue mwenyewe kwamba nimefundishwa nikaelewa, sasa nina ruhusa kuamini ama nina ruhusa kukataa. Haleluya. So injili hailazimishwi, bali tunawasihi watu kwamba Yesu alichukua dhambi zao. Kilichomfanya Yesu apitie mateso ni kwa sababu sisi tulikuwa wenye dhambi. Haleluya. So tunaamini kupitia mateso yake, kufa, kusikwa na kufufuka siku ya tatu, sasa tumepokea ondoleo la dhambi na yeye ametuhesabia haki. Haleluya. Haki maanake tuko blameless, tuko watu wasio hatia, hatuna dosari mbele za Bwana. Haleluya. So tunasimama mbele za Mungu, hatuna mawaa yoyote. Tuko pamoja. So si mambo ya kulazimisha lazimisha tu watu hapa na kuwasungusha na kuambia kwamba msipoamini sasa moto wa jehanamu ndio huo. Kunawezekana wewe ndio una shida. Haleluya. Watu hawafai kuogopa moto wa jehanamu. Watu wanafaa wasikie pendo la Kristo na waamini katika hilo pendo, si kwa sababu umeogopa moto wa kwenda jehanamu. Haleluya. So wokovu unakuja kwa njia ya kusikia. Unasikia neno lililohubiriwa, unasikia neno lililohubiriwa. So kwa nini tunaomba? Kwa nini tunaomba? Tunaomba ili injili ipate upenyo, ili mtu asifanye nini? Asiweze kusikia, yani ili mtu aweze kusikia neno la Mungu. Narudia. Kwa nini tuombe? Kwa nini tuombe? Kwa nini tunaomba? Tunaomba ili injili ipate upenyo, ili mtu aweze kusikia neno la Mungu na kuamini ondoleo la dhambi. Kwa nini tunaomba? Tunaomba ili injili ipate upenyo, ili mtu aweze kusikia neno la Mungu na kuamini ondoleo la dhambi. Yaani katika kuamini kwake ndio anapokea lile ondoleo la dhambi. So tunaomba injili nini? Injili ifanye nini? Ipate upenyo ili inapohubiriwa kwa wanadamu wapate kuamini, kusikia, wapate kusikia neno hilo la Mungu na waamini, wakiamini wapate ondoleo la dhambi. So tunaomba ili, sasa sikia, endelea kuandika kwamba tunaomba ili kumsaidia mtu. Tunaomba ili kumsaidia mtu asikie lile neno. Tunaomba ili kumsaidia mtu asikie lile neno alilolisikia. Tunaomba ili kumsaidia mtu asikie lile neno alilolisikia. Unajua kuna watu wanasikia lakini Yaani umeshawahi ona uko mahali wanatangaza news kwa TV. Unaona na macho number 1, alafu unasikia. So wakati unasikia, lakini kumbe kuna mambo unafikiria. So unasikia sauti ndio. Hata unasikia anasema kulikuwa na mkasa, unasikia kulikuwa na mkasa mahali fulani, lakini kwa sababu kuna mambo yamekusonga kwenye mawazo yako. So mambo haya yamechukua nafasi, so usikii matangazo. Ni kama mfano unaongea na mtu kwa simu na kuna news ya muhimu ilikuwa inatangazwa. Unajua kujikaa watu wawili ni ngumu. Usikie simu ama usikie hivi. Sasa kama utazingatia kwa simu, maana yake utasikia kama alitaja kitu fulani lakini hautakielewa. Tuko pamoja? So tunaomba kwamba waweke usikivu katika neno la Mungu na wapokee uelewa na wapate kuamini kwa habari ya hilo neno. Haleluya. Wapate nini? Ondoleo la dhambi. Wapate ondoleo la dhambi. So tunasema kwamba tunaomba ili kumsaidia mtu asikie lile neno analolisikia. Kusikia maanake hapate kuweka usikivu, hapate kuelewa kile ambacho anakisikia. Haleluya. So unaomba mtu ili apate kuamini, apokee ondoleo la dhambi. Tunaomba mtu ili apate kuamini, apokee ondoleo la dhambi. So tunapoomba kwenye maombi yetu, tunaomba kwamba tunaomba kwamba mazingira ipate kuachilia, wasikie injili ambayo wanahubiriwa, wakishasikia wapate kuamini hiyo injili ili kwamba wapokee ondoleo la dhambi zao. Haleluya. So tunawaombea. So maombi yale haina kikomo. Maombi tunaoombea watu wapate kuokoka, yani watu wapate injili ipate upenyo kwenye mioyo ya watu. Maombi yale hayana kikomo. Hayana kikomo. Tunaomba mpaka mtu apokee. Ndio maana wakasema ukiona umeenda kuhubiria mtu akakupisha, akaleta mambo mengi, sasa wacha kupishana naye kwa habari za injili. Pishana na yeye katika maombi. Omba, muombe. Sasa ndio prayer point ya kwanza, nitamuombea mpaka afike mahali afanye nini? Apokee kile ambacho alikuwa anakikataa. Haleluya. So maombi yako sio ya kumpa wokovu. Yaani unapoombea mtu si kwamba maombi yako ndio itampa wokovu, bali kumsaidia mtu ili mazingira iliyomzunguka imruhusu yeye aweze kupokea au aweze kuamini. Maombi yako sio ya kumpa wokovu, bali kumsaidia mtu ili mazingira iliyomzunguka imruhusu yeye aweze kupokea au kuamini. So kuna mazingira ambayo inakuwa imezingira watu. Watu wako katika mazingira mbalimbali, inawazuia kwamba wasije wakasikia, na hata kama watasikia wasije wakaamini kwa hizo habari. Haleluya. So tunaomba ili mazingira iliyowazunguka iwaruhusu waweze kupokea au kuamini. So usipokuwa na neno ni kama mtu aliyenena, aliyefanya nini? Aliye na shamba lakini hana mbegu. Usipokuwa na neno ni kama mtu aliye na shamba lakini hana mbegu. Usipokuwa na neno ni kama mtu aliye na shamba lakini hana mbegu. Maombi siyo mbegu. Sasa unapoombea mtu haina maana unapanda mbegu. Wakati unaomba alafu unachukua hatua ya kupanda mbegu. Tuko pamoja dada? So wakati unahubiria watu unapanda mbegu katika mioyo yao. Sawa. So maombi si mbegu, neno ndio mbegu. Haleluya. Watu wengine wanafikia maombi ni mbegu, lakini neno ndio mbegu. Neno la Mungu ndio mbegu. So unapotaka kuwa na mavuno lazima uwe na mbegu. Tuko pamoja? Unapotaka kuwa na mavuno lazima uwe na mbegu. Lazima uwe na mbegu. Namna So tunafanya nini? Tunapanda mbegu ya Mungu katika mioyo ya wanadamu. Tunapanda mbegu ya Mungu katika mioyo ya wanadamu. Mhubiri anapohubiri anapanda mbegu. Mhubiri anapopanda nini? Anapohubiri anapanda mbegu. So kupanda mbegu tunahubiri. Sasa mimi nashangaa vile na wewe unaambiwa upande madhabahuni tena. Kupanda ni tunapanda kwenye mioyo ya watu. Kazi ya waamini ni kupokea mbegu. So saa hii kile ninafanya ninapanda mbegu. Wewe ni kuipokea hiyo mbegu. Haleluya. Mimi napanda, wewe unaipokea mbegu ndani ya moyo wako. So unapokeaje mbegu? Kwa kufanya nini? Kwa kuhubiriwa. Mtu anapokeaje mbegu? Kwa kuhubiriwa. So kinachoota ni mbegu. Kinachoota ni mbegu, yaani kinachomea, kinachotokea ni ile mbegu wakati inamea. So Roho Mtakatifu anashuka kwa mbegu. Roho Mtakatifu atashuka kwa mbegu. So mhubiri anapohubiri anapanda mbegu. Muamini anapokea mbegu kwa kuhubiriwa. Sasa wakati hiyo mbegu inaanza kuota, Roho Mtakatifu atashuka juu ya hiyo mbegu. Tuko pamoja? Roho Mtakatifu atashuka juu ya hiyo mbegu. So ama Roho Mtakatifu atashuka ndani ya neno ulilohubiriwa. Atashuka ndani ya neno ulilohubiriwa. Every time neno la Mungu linahubiriwa, Roho Mtakatifu hushuka. Wakati wote neno la Mungu linahubiriwa, Roho Mtakatifu hushuka. Ninaposema ushuka, sina maana kwamba anatoka huku juu kama njiwa anakuja anashuka juu yako. Hapana. Elewa Luka tafadhali. Wakati wote neno linahubiriwa, Roho Mtakatifu shuka. Roho hushuka kwa neno lililofanya nini? Ona, Roho hashuki kwa neno lililopakiwa. Roho Mtakatifu hashuki kwa neno lililopakiwa. Roho Mtakatifu hashuki kwa neno lililopakiwa. Yaani neno lililopakiwa ni kwamba wewe unahubiriwa, lakini hilo neno halifanyi kazi, halileti mazao, linakuwa linakaa, wewe unakaa tu na hilo neno. Ni kama umepewa mbegu alafu umekaa na hiyo mbegu. Upandi, Roho hawezi shuka kwa hiyo. Hawezi shuka kwa neno lenye limekaa tu. Wewe umepokea likakaa. Pia watu wanakula na wanakaa tu. Inafaa lifanye kazi. Haleluya. Tutajuaje kwamba neno la Mungu linafanya kazi? Ukuaji, tutaona ule ukuaji. Haleluya. So Roho Mtakatifu atahusika kwenye ukuaji wako. Mfano Genesis chapter 1 verse 2. Mtu anaweza kutusomea Genesis chapter 1 verse 2.
Na Mwanzo 1:2 anasema, naye nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Nataka kusikia, nataka uone Roho, yani unataka uone ule utulivu. Anasema Roho, hebu rudia.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
So Roho alikuwa amefanya nini? Ametulia, alikuwa hafanyi kitu. Sasa sikia, Roho alikuwa ametulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Tulisema uso wa vilindi vya maji, tulifundisha, anazungumzia mioyo, aina ya watu, aina ya mioyo ya watu. So ambao giza lilikuwa limetanda kwenye mioyo yao. Sasa Roho alikuwa ametulia juu ya uso wa vilindi vya maji mpaka Mungu aliposema kuwe nini? Nuru. Tulisema Mungu aliposema kuwe nuru ni Injili. Haleluya. So Injili inapohubiriwa ndio nuru inawaka. Haleluya. So tunaangazaje nuru? Kwa kuhubiri Injili. Haleluya. So Matendo ya Mitume 10:44. Mtu anaweza kutusomea tena. 10:44. 10:44.
10:44.
Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno.
Ona sasa, teka sikio hapa. Tumefikia mahali patamu kabisa. Sikia. Anasema, soma Biblia yako. Angalia Biblia yako. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia. Rudia nyuma yangu kwamba kuwashukia. Sema kwa sauti, kuwashukia. Sema tena, kuwashukia. Sasa neno kuwashukia haikutakana itafsiriwe kwamba kuwashukia. Halikuwa litafsiriwe kwamba kuwashukia. Nataka kunielewe vizuri. Roho wa Mungu kuwashukia halikutakiwa kutafsiriwa hivyo. Mfano, hadithi ya mwana mpotevu. Mtoto mpotevu aliporudi nyumbani, ni baba yake alimkumbatia. Tuko pamoja? So kumshukia alifai kuwa kumshukia, pali nafaa liwe kukumbatia. Yaani Roho Mtakatifu aliwakumbatia. Haleluya. Unaweza ukaangalia unielewe vizuri. Nasema enda usome story ya mwana mpotevu. Maandiko yanazungumza kwamba baba alipoona mtoto anakuja, baba akaenda akamkumbatia. Sasa huyu tafsiri hapa inayosema Roho anaposema Roho Mtakatifu akawashukia, inafaa iwe Roho Mtakatifu akawakumbatia. Tuko pamoja? Maana kuwashukia
Yake ya originals wanasema inaitwa epipipto.
Yeah. Epipipto.
Wanasema ni to embrace, kukumbatia.
Very good. Pikieni maji makofi. Hebu mpikieni makofi, makofi hata hii ni hata si ya kilo bwana. Anasema ameangalia kwa lugha ya Kigiriki neno kuwashukia. Hebu waspelia neno kuwashukia. Hilo neno kuwashukia kwa Kigiriki ni neno
Epipipto.
Spell.
E P I P I P T O. Epipipto.
A P I B I
E P I P I P T O.
P T O.
O. P I P I mara mbili.
Mumeandika epipipto. So neno epipipto ni to embrace. Umesema ndio kukumbatia. Tuko pamoja? So hailifai kuwa neno Roho Mtakatifu akawashukia. Inafaa iwe Roho Mtakatifu akafanya nini? Akawakumbatia. Tuko pamoja pale sasa. Unaweza elezea mwingine? Ama inaongezeaje? Affection.
To embrace with affection. Yani unakumbatia na yani affection ni kama kitu unajali, ile kitu unapenda. Mfano mama anaweza kupatia mtoto.
Yeah.
Ndio ile to embrace with affection. Kama ya mwanampotevu, kama vile ambavyo baba alimkumbatia mwana.
Yeah.
Yani hakumkumbatia tu kwa sababu ya kukumbatia, yani with ile affection na ile upendo, ile hisia ya
Yeah. Ile hisia ndani. Reaction, hata mtu akiangalia mpaka anasema ni kama ukinikuta nikienda kuchukua kina Rashi, Rashas na Favor. Watoto wao wanasimama kabisa mpaka wanaangalia. Maana nikienda na pepa Rashi na mumunya huko kwa uso na lamba huko, nasikia raha. Na naenda namchukua mwingine fena pepa yeye hata unajua pepa ni kakora kanafanyanga hivi kichwa hivi. Nashika, yani wengine wanaangalia. Yani ile hisia ya ndani kabisa umepata. Hicho ndio Roho Mtakatifu alifanya, aliwakumbatia. Yani ona, hawa watu ni wa mataifa, hawana Mungu. Sasa wamehubiriwa wakakubali Mungu. Yani Roho aliwakumbatia. Yani ile unaelewa furaha, aliwakumbatia hisia yenyewe ya ndani, yani he feel something. Hallelujah. So hivyo Roho wa Mungu akawashukia, maana yake akawakumbatia wote. So wote waliolisikia neno kwa nyumba ya Kornelio wakaamini. Roho Mtakatifu aliwakumbatia Wote waliosikia lile neno. So baba wa mwana mpotevu alimbusu mwanawe. Tuko pamoja? Nimesema uteke sikio hapa ni patamu sana. Wakati mwana mpotevu alitokea, babaka akamkumbatia, si alimbusu? Ukisoma hapo au usome Biblia, alimbusubusu mtoto huyo. Na hicho si ndio?
Hivi Luka 15:20.
Andikeni Luka 15:20.
Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni,
So kule kumwangukia shingoni, unaelewa? Wow, kumkumbatia eh?
akambusu sana.
Wow. Kumbe ukiangukia mtu shingoni unambusu sana. Ndio nimewambia nikienda kuchukua kinarashi, wewe ukiwa hapo unaweza kaa ukachukua ka video kidogo. Bwana lamba lamba yeye huku wa watoto na lamba huku kwa uso, yani nasikia kitu kingine ambacho si cha kawaida. So unaona, baba mwana mpotevu hakumkumbatia ikaishia pale. Alimkumbatia shingoni akafanyaje? Akambusu. Sasa kumbusu sana manake hakubusu tu kamoja, yani kale kaukora. Alimbusu mbusu kila mahali. Kunawezekana hata kwa masikio, kila mahali, kwa mapua, akaingisha ulimi huko kwa mapua, kila mahali. Wana wengine sasa, nyinyi kweli nyinyi ni wachafu sana. Nyinyi wewe kumbe nyinyi hamjui hisia, hujui ku express. Wewe umeshaijua kitu yani. Ndio sababu hebu niwaambie. Mama, wakati nataka muelewe. Sasa sikieni. Wakati mtoto umezaa mtoto, wakati mapua yeye inafika mahali makamasi inafunga, unafanyaje? Ninyi mnasema tu. Unavuta na nini? Alafu sasa kwani ukivuta unakuanga hiyo? Unafanyanga hivyo kweli? Yeah. Mimi nimeona tumelea watoto tunajua. Mafua imefungana, huna otherwise ya kufanya, unafanyaje? Unatoa. So baba mwana mpotevu alimpusu mtoto kweli kweli. Haleluya. So hivyo Roho Mungu manake aliwakumbatia. Haleluya. Wale walisikia lile neno. So baba mwana mpotevu alimbusu mwanawe. Pato ndio neno kukumbatia. Kubusu kule pato ni nini? Ndio kukumbatia. Haleluya. Ndio kukumbatia. Kule kubusu ndio kukumbatia. So tamaduni za Kiyahudi walitumia kukumbatia pamoja na kubusu. Haleluya. Kulingana na tamaduni za Kiyahudi walikuwa wanatumia kukumbatia pamoja na kubusubusu mtu. Si unaona hata ukiangalia wakati unakuta mtu mgeni akikuja, heshima ilikuwa unaenda unamwokesha miguu alafu unampusupusu miguu. Si kuna mwanamke mmoja alibusu Yesu miguu? Ya heshima ilikuwa ni express love, upendo. Hivyo Roho Mtakatifu kuwashukia ndio kukumbatia pamoja na kubusu. Haleluya. Hii ni kali we. Yaani Roho Mtakatifu akawakumbatia pamoja na kuwabusubusu. Haleluya. Wewe umeshawahi busiwa na Roho Mtakatifu? Mimi nimewahi. Na wewe? Maji wewe? Good. Nani ameshawahi busiwa na Roho Mtakatifu? Bado? Bado. Mume wako ameshawahi, acha ni mume wako. This is not serious. Wewe kama mume wako ameshawahi kubusu alafu niambie Roho hajawahi kubusu, umenitanganya wewe. Wewe mume wako hajawahi kubusu? Hajawahi? Huyo atakuwa wa ajabu sana. Atakuwa ni wa ajabu. Hakuna mwanaume anatongoza mwanamke akose kumbusu bana. Wewe umetutanganya wewe. Wewe Matthew, hata wewe wakati utafikia hapo, mwenyewe utashuhudia mambo haya. Unajua kuonyesha huyo mtu kwamba umeridhika naye, yani umempenda, utaonyesha kwa kubusu. Ilikuwa tamaduni ya Kiyahudi, walikuwa Tumia sana hiyo. Haleluya. Sasa ona, nakwambia kuna utamu hapa wewe. Ndio unatukimbisha, lakini kuna utamu hapa. So Roho Mtakatifu aliwashukia akawakumbatia pamoja na kuwabusu. So Roho Mtakatifu aliwabusu, aliwakumbatia. Hivyo hivyo hata wakati wote so Roho anakaa ndani yetu. So Roho Mtakatifu anaposikia neno la Mungu anakumbatia. Roho Mtakatifu anaposikia neno la Mungu anakumbatia. Anakumbatia, anakubusu, anakubusu. Hata hapa unaona kwenye tuko tekila, kama injili inahubiriwa unasema wa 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 wa, nasikia. Yaani wakati unasikia wa, ai, nasikia kuna mtu kwa Facebook, kwa grupu letu la WhatsApp alisema kabisa kweli habari za hizi habari za neema sincerely, yani habari ambazo ziko sahihi kabisa. So wakati unasikia injili, wakati unapokea kwa usahihi, unasikia kama kuna, yani kama ulikuwa na choto alafu mtu amekuwekea kabaridi, kale kabaridi. Yani hivyo ndio Roho Mtakatifu anafanya kazi. Haleluya. Hata ninapohubiri hapa kuna Roho Mtakatifu anaendelea kuwabusu busu watu hapa. Lakini kama humu ndani unasema Bwana, hii ingia akilini, hii hapana. Wewe hata kubusubusu vipi wakati unapinga? Haleluya. Mpaka uanze kusikia utamu fulani wa neno wewe. Haleluya. So na ndio kukusafisha. Roho Mtakatifu kukukumbatia na kukubusu ndio kukusafisha. Ndio kukusafisha, ndio kukuosha mbali na dhambi. Mbali na dhambi. Nimekubaliana na Rose Muhando wakati alisema Mungu anacheka. Tulikuwa tunaona kama ni mchezo. By the way, Mungu ni roho inayocheka, ni roho inayofurahi. Haleluya. Hawezi kutuambia tucheke wakati yeye hacheki. Hawezi kutuambia tufurahi wakati yeye ana huzuni. Haleluya. Watu wanatuambia Mungu anakuanga na huzuni sana. Hey, ajabu. So katika uchafu wako anakukumbatia. Ehe, haleluya. Katika uchafu wako Mungu Roho Mtakatifu anakukumbatia. Mfano, mwana mpotevu baba yake hakumtoa manguo ndio amkumbatie. Hakumuosha ndio amkumbatie. Alimkumbatia jinsi alivyokuwa. Kwa sababu gani? Amerudi nyumbani. Tuko pamoja. Tuko pamoja dada. Roho Mtakatifu hakuoshi kwanza ndio akukumbatie. Anakukumbatia katika uchafu wako ndio kukuosha. Haleluya. Haleluya. Ndio kukuosha. Ndio kukuosha. So kuwashukia ndio kubusu. Haleluya. Kuwashukia ndio kubusu. Acts 11:18. Tusomee kwa haraka kidogo. 11:18 nasemaje? Acts 11:18.
Nasema hivi,
Ehe.
waliposikia maneno haya wakanyamaza, wakamtukuza Mungu
Ehe. Wakamtukuza Mungu.
wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa nao toba
Ehe. Iletao.
iletao uzima.
So Wayahudi walishangaa. Wayahudi walishangaa kwa sababu waliona watu wakinena kwa lugha. Haleluya. So ni faida. Ni faida ya kunena kwa lugha. Yaani kunena kwa lugha ni faida ambayo tunapata kwa wokovu. Haleluya. Ni faida ukiokoka Bwana unanena kwa lugha. Haleluya. Matendo ya Mitume 10, hebu soma Luke chapter Matendo ya Mitume 10:45 to 46 kwa haraka kidogo. 45 to 46.
Nasema hivi, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa.
Ehe. Walioamini, ehe. Unaona wakashangaa.
Watu wote waliokuja pamoja na Petro kwa sababu mataifa nao walimwagiwa
Wamemwagiwa
kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ehe, kwa maana
Waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu.
kwa lugha. Ehe. Yeah.
Ndipo Petro akajibu.
Sasa ona, ni Wayahudi walioamini waliwasikia watu wakinena kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Mstari wa 46 anasema hivyo. So neno kuna neno kwa lugha Kuna neno lugha na kumwadhimisha Mungu. Lugha na kumwadhimisha Mungu. So neno na, ona, turudi pale kwa mstari wa 46, anasema kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Sina Biblia yako inasema hivyo. Lugha kwa waliwasikia wakinena kwa lugha na, kuna neno na kumwadhimisha Mungu. Tuko pamoja pale? Hapo zingatia tafadhali, kuna kitu cha msingi pale. So neno na sio kielezi. Sio kielezi bali ni kiunganishi. Neno na pale sio kielezi bali ni kiunganishi. Ni kiunganishi hivi kwa lugha ambako ndiyo kumwadhimisha Mungu. So unaweza ukasoma, inasomeka kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha ambako ndio kumwadhimisha Mungu. So kusema kwa lugha ni kumwadhimisha Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja sasa?
Yes.
Iko imekaa sawa. Ehe. So kumwadhimisha Mungu ni kumwadhimisha Mungu maana yake ni kumuona kuwa ni mkubwa. Kumwadhimisha Mungu maana yake ni kumuona Mungu kuwa ni mkubwa. To magnify God. To magnify God. To magnify God. So unaponena kwa lugha maana yake unakuwa unamfanya Mungu kuwa ni mkubwa katika fikra zako. Unaponena kwa lugha ni kumfanya Mungu kuwa mkubwa katika fikra zako. Unaponena kwa lugha maana yake unakuwa unamfanya Mungu kuwa ni mkubwa katika fikra zako. Kama unakumbana na tatizo, unaliona ni ndogo sana kuliko Mungu. So wakati unanena kwa lugha, ona, nieleweni dada, wakati unapitia tatizo fulani, usiruhusu fikra zako sianza kuona lile tatizo kama ni kubwa. Kila unafanya unaanza kunena kwa lugha. Kwanza kunena kwa lugha, unaanza kuliona tatizo lilo kuwa ni ndogo kuliko Mungu. So unaanza kumuona, you magnify God. Unaponena kwa lugha unamwadhimisha, maana unamfanya, unamuona Mungu kama, yani unamuona Mungu ni mkubwa kuliko hilo tatizo. So you continue speaking tongues, speaking tongues, unaongea kwa lugha, unaongea kwa lugha. Maanake unaanza kuona tatizo lile ni ndogo kabisa. Haleluya. Wakati ambapo Paul amesema kwamba safari hii itakuwa na shida, merikebu pamoja na shehena na mizigo za watu, hata yani anasema yani walikuwa wanaenda safari. So Paulo anatoa neno kwamba hii safari itakuwa na changamoto. Itakuwa na changamoto, shehena itapotea, merikebu itapotea na itaathiri mpaka maisha ya watu, maanake hata maisha ya watu itapotea. So Petro ni Paulo, baada ya Paulo kusema neno hilo, akakaa kwa merikebu, maana ni mfungwa, hakunyamaza, he was speaking tongues. So aliendelea kuomba mpaka wakati Roho Mtakatifu aliingilia kati akamwambia watu, hakuna mtu hapa atakayepoteza maisha yake. Haleluya. So aliomba, alafu Petro akafika mahali akawaambia, enyi wazee, enyi wanaume msiogope. Haleluya. So hakunyamaza. Wakati unaona tatizo, si wakati wakaanza kumeditate kwenye tatizo. Wakati unaona lile tatizo limekuja, speaking tongues, omba, endelea kuomba wakati tatizo lipo. Wakati unaomba, maana namwadhimisha Mungu, namtukuza Mungu katika shida yangu, namtukuza Mungu katika hilo tatizo, katika hiyo saa ama katika hiyo hali, jawabu linatokea. Haleluya. Mungu anakupa suluhisho la kufanya. Mfano, una shida ya pesa, wacha kuomba Mungu akupe pesa. Anza kumtukuza Mungu, omba, omba, endelea kuomba. Kila Mungu atakupa ni wazo ama njia ya wewe kupata pesa. Haleluya. Unaomba wakati umeteka kusikia wazo gani Mungu anakupatia na wewe kupata zile pesa ambazo unahitaji. Haleluya. Hakuna siku Mungu anateremsha pesa kutoka mbinguni. Mungu hapei watu mishahara. Haleluya. Hakuna siku Mungu atakupa pesa. Mungu atakupa suluhisho ama atakupa idea ya kutengeneza ama idea kupata nini? Pesa.
Pesa. Hapo tuko pamoja? Tuko pamoja? Ati Mungu nipe kazi. Atakupa? Wewe. Mungu akupe kazi sasa atoe wapi kazi? Ha? Kwa mtu akuongea katika roho, speaking tongues. So to magnify God. So unaponena kwa lugha maana yake unakuwa unamfanya Mungu kuwa ni mkubwa katika fikra zako. Unajua fikra zako wewe ndio huwa zinaona tatizo kwamba ni kubwa sana. So ukinena kwa lugha utaanza kuona lile tatizo likuwa linapungua ndani yako na fikra zako zinakaa sawa sawa. So kama tumesema kukumbana na tatizo, hivyo ndio mtu anafanya. So unaliona tatizo lilo unafanya nini? Unaona Mungu kuliko, unaona Mungu kuwa zaidi kuliko lile tatizo ambalo unaliona. So faida mojawapo ya kunena kwa lugha ni kumfanya Mungu kuwa mkubwa ndani yako kwanza. Haleluya. Hiyo ni faida ya kunena, faida mojawapo ya kunena kwa lugha, unamuona Mungu kuwa mkubwa ndani yako kwanza. Haleluya. So kulinganisha mambo kwamba Mungu ni mkubwa kuliko changamoto ulio nayo. So wakati unanena kwa lugha ni faida, unaanza kulinganisha Mungu ni zaidi ya hii. Hii hata kama ilikuwa inaonekana itanishinda, hapana, Mungu ndiye anaweza. Mungu ni zaidi ya hii changamoto. Katika changamoto yangu Mungu ataonekana. Haleluya. Si ni kama Shadraka, Meshaki na Abednego na kina Abednego. Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuona ile tatizo kuwa ni kubwa, waliona Mungu zaidi. Haleluya. Na wakajua hata katika changamoto tulio nayo, hata katika shida tunayopitia, tunajua Mungu yuko pamoja nasi. Haleluya. Si swala la kusema unapitia, Mungu ndiye anakupitishia. Sasa unapitia unasema mimi najua Mungu anakufundisha. Huyu Mungu anafundisha watu vibaya, huyu ni mbaya sana. Jua watu wako funny sana. Wewe unaumia, wanakuambia Mungu anakufundisha kumjua. Wewe unafaa ujue Mungu kupitia shida. Eh? So ukisema kwa lugha muda mrefu, hivyo ndivyo unavyoona changamoto kupunguka ndani yako. Tuko pamoja? Ukisema kwa lugha muda mrefu, hivyo ndivyo yale matatizo yanafanya nini? Yanapungua ndani yako. So unaona Mungu kuwa mkubwa kuliko kudharauliwa kwako. Unaona Mungu kuwa mkubwa kuliko kudharauliwa kwako. So neno lingine la kumwadhimisha Mungu, andika kwamba neno lingine la kumwadhimisha Mungu ni kutukuza. Neno lingine la kumwadhimisha, hapa tunaambiwa linena kwa lugha ambako ni kumwadhimisha Mungu. So neno lingine la kumwadhimisha Mungu ni kumtukuza ama kuinua. Kuinua. So tukisema inua Yesu, inua, manake ni kama kusema tunamwadhimisha Mungu. Tunamsema yeye ni mkuu. Neno lingine la kumwadhimisha Mungu ni kuabudu. Ni kuabudu. Aha. Au kubariki. Ninaposema nakubariki Mungu wangu, maanake ninakuinua Mungu wangu, maanake ninakuadhimisha Mungu wangu, maanake ninaona wewe ndiye zaidi katika maisha yangu. Haleluya. Haleluya. So ni neno moja. So neno kuadhimisha, kutukuza, kuinua, kuabudu, kubariki ni neno moja. Haleluya. So unaweza ukatumia maneno yale katika kuomba kwako. So ukisema ninambariki Mungu, maana yake ninamfanya Mungu kuwa mkubwa katika maisha yako. Tuko pamoja? Yeah, mtu atakuuliza kwani unambarikisha Mungu? Mwambie ninamfanya Mungu kuwa mkubwa katika maisha yangu. Kumwabudu Mungu katika roho ni kumfanya Mungu kuwa mkubwa kuliko chochote. Haleluya. Ndio kumwabudu Mungu katika roho. So kumwamini Mungu ni kumfanya kuwa mkuu sana kuliko yote. Kumwamini Mungu ni kumfanya kuwa mkuu sana kuliko yote. So 1 Corinthians chapter 14 verse 2. Elekea kumaliza tu sababu ya muda. 14:2 1 Corinthians inasemaje?
Anasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Hatua ya kwanza ya kunena kwa lugha ni kusema. Anasema hatua ya kwanza ya kunena kwa lugha ni kusema. Ni kusema. So kuna kuomba kwa lugha na sio kunena kwa lugha. So kuna kuomba kwa lugha na pia kuna kunena kwa lugha. Nimesema hatua ya kwanza ya kunena kwa lugha ni kusema. Yaani ni kusema. Anasema Hebu rudia kunisomea pale kwa haraka kidogo.
Anasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu,
Unaona, hasemi na watu. So hatua ya kwanza kunena kwa lugha ni kusema.
bali husema na Mungu.
So hatua ya kwanza kunena kwa lugha hatua ya kwanza kunena kwa lugha ni kusema. Unakuwa unasema na Mungu. So si kuomba, tuko pamoja. Hatua ya kwanza unakuwa ni unasema na Mungu. Si niliwaambia Sunday iliyopita anasema kwenye Isaya, njooni tusemezane. Haleluya. So kuna kuomba kwa lugha, sio kunena kwa lugha. Kuna kuomba kwa lugha na pia kuna kunena kwa lugha. Unaposema kwa lugha hausemi na watu. Unaposema kwa lugha hausemi na watu, bali Mungu. Unaposema kwa lugha husemi na watu, bali na Mungu. Unaponena kwa lugha unanena mambo ya siri katika roho. Na Mungu anakaa katika roho. Haha. Unaponena kwa lugha unanena mambo ya siri katika roho, naelewa Mungu anakaa katika roho. Pia kuomba unakuwa usemi na watu pia. Na pia hausemi na akili zako bali na Mungu. Hata wakati unaomba bali unakuwa unasema na nani? Unasema na Mungu. Usemi na akili zako wala usemi na watu. So neno hakuna asikiae, maanake hakuna afahamuye. Anaposema usemi na watu maana hakuna asikiae, ni maanake hakuna afahamuye. No understanding. Mtu anaponena anasema mambo ya siri. Swali, Wayahudi waliokuwa pale walielewaje mpaka wakasema walimwadhimisha Mungu? Wayahudi waliokuwa pale waliposikia watu wanaongea kwa roho, wananena kwa lugha, wakasema walijuaje kwamba wanamwadhimisha Mungu? Wanamwadhimisha. Tuelewe kitabu cha Matendo ya Mitume hakichalenga sana tafsiri ya lugha. Kitabu cha Matendo ya Mitume hakichalenga sana tafsiri ya lugha, bali kunena zaidi. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinazungumzia kunena kwa lugha zaidi, lakini hakijafundisha kuhusu kutafsiri kwa lugha. So tukija kwa Paulo anasema unaponena kwa lugha mtu mwingine anafaa afasiri au wewe mwenyewe ufasiri. Tukija kwa Paulo anasema kwenye nyaraka kwamba unaponena kwa lugha mtu mwingine anafaa tafsiri au wewe mwenyewe ufanye nini? Au mwenyewe ufanye nini? Utafsiri, ili mtu mwingine afanye nini? Ajengwe. So wakati mtu mmoja ananena kwa lugha, mwingine anaweza akatafsiri au wewe mwenyewe ufanye nini? Utafsiri. Ili yule asikiaye afanye nini? Ajengwe, apate kufahamu unachokinena. So hivyo Wayahudi waliokuwa pale walisikia wakimwadhimisha Mungu kwa sababu ya tafsiri iliyotolewa. So walinena, Paulo alifundisha, Petro alifundisha kwa Kornelio, watu wakapokea Roho, yani wakaamini, wakafanya nini? Roho Mtakatifu akawakumbatia, maana wakanena kwa lugha, na waliponena kwa lugha wao watu walisikiaje wanamwadhimisha Mungu kwa sababu tafsiri ilitolewa pale. So unaweza kutoa fasiri kwa sababu ya uisho wa roho ulio ndani yako. Mtu anaweza kutoa fasiri kwa sababu ya uisho ama muisho wa roho ulio ndani yako au ulio ndani ya mwingine. So unaweza kutafsiri kwa sababu roho ni mmoja ndani yetu. So mimi naweza nena kwa lugha, mwingine atafsiri kwa sababu roho ni mmoja na uisho wa Roho Mtakatifu ndani yetu ndio unatusukuma kufanya hivyo. So tunafasiri lugha kwa imani. Haha. Tunafasiri lugha kwa imani. Andika tu kwa haraka haraka, nataka tumalizie kama takatani. Tafsiri ya lugha, tunafasiri lugha kwa imani. So imani kani? Imani kani? Tunafasiri kwa imani kani? Neno la Mungu. So tunafasiri lugha kwa kutumia neno la Mungu. Hiyo ndio imani. So katika nyumba ya Kornelio lazima mtu alitoa fasiri ya kuadhimisha Mungu. Kwenye nyumba ya Kornelio, wakati hawa watu walinena kwa lugha, kuna mtu mmoja alitoa fasiri, na alipotoa fasiri alikuwa anatoa fasiri ambayo ni ya kumuinua Mungu. Haleluya. Kumuinua Mungu si nimeelewa? Kumwabudu. So walimfanya Mungu kuwa ni mkuu zaidi. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 14:12 inasemaje?
12 anasema hivi: vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa.
Neno karama aliko, neno karama kwenye original limelaswa. Kulaswa manake halikuweko. So linafaa liwe watu wa rohoni. Haleluya. Watu wa rohoni. Kutamani. Hebu hata mimi nifike hapa. Ni 14, 1 Corinthians chapter 14. 14 what? 12? 14:12 nasema, vivyo hivyo na ninyi kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama. So haifai kuwa watu wenye karama, inafaa liwe watu wa rohoni. Mnatamani kuwa watu wa rohoni. Neno karama limelaswa, linafaa liwe watu wa rohoni. So alafu kutamani. So ni kutamani ni hisia zako. Kutamani manake ni hisia zako kuishwa katika neno la Mungu. So wanafaa watamani kwamba hisia zao siweze kuishwa katika neno la Mungu. Namna gani tunatoa fasiri ya Luka kwa kutamani? Namna gani tunatoa fasiri ya Luka stada? Ni kwa kutamani. Haleluya. So unatamani nini? Unatamani, tumesema kwamba kutamani maanake hisia zako kuishwa katika neno la nani? La Mungu. So hisia zako zinafaa sifanye nini? Siuishwe katika neno la Mungu. Hapo ndio tamanio lako liko. So namna gani tunatoa fasiri? Tunatoa kwa kutamani. Kwa kutamani. Tunatamanije? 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 Hisia zako zinakuwa zimeathiriwa na muisho wa roho. Acha niende pole pole. Hii usipoandika itakupita bwana. Acha tu nirudi hapo pole pole kidogo. Vivyo hivyo na ninyi kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wa rohoni, takeni kwamba msiti sana kuwa naso ili kulijenga kanisa. Takeni ni neno kutamani. Haleluya. Takeni pale neno kutamani. So kutamani manake ni hisia zako kuishwa katika neno la nani? La Mungu. Aha. Alafu namna gani tunatoa fasiri ya Luka? Andika kwamba namna gani tunatoa fasiri ya Luka. Namna gani tunatoa fasiri ya Luka? Kwa kutamani. Andika kwa kutamani. Namna gani tunatoa fasiri ya Luka? Kwa kutamani. Haya, tunatamanije? Unaweza kaongeza swali, tunatamanije? Tunatamanije? Asa andika kwamba hisia zako zinakuwa zimeathiriwa. Hisia zako zinakuwa zimeathiriwa na muisho wa roho ndani yako. Hisia zako zinakuwa zimeathiriwa na muisho wa roho ndani yako wa kunena, wa kusema neno la Mungu. Hisia zako zinakuwa zimeathiriwa na muisho wa roho ndani yako wa kusema neno la Mungu. Hisia zako zinakuwa zimeathiriwa na muisho wa roho ndani yako wa kusema neno la Mungu. Niangalieni kidogo kama umeandika. Kijana, wakati watu wanaanza kuchumbiana, wakati unamwendea msichana anakuwa kichwa kichwa tu, acha ujinga bana. Anakuwa mgumu mgumu. So kijana anatia bidii. So wakati huyu msichana anakuja, wakati mmoja unamuongelesha na anaathiriwa na maneno yako. Nanipata? Wakati anaathiriwa, kuna maneno atasema, wewe ndio utamwambia aseme? Ha? Ha? Nyie hamnielewi. Nampa mfano mzuri wakati watu wanachumbiana. So wakati wa kwanza msichana hata anaweza kuwa yani mpaka unasema huyu ni mkali sana aje. Lakini wewe amekupenda, amekupendeza, umempenda. So unaanza mara ya kwanza hata anakulenga lenga tu. Mara ya pili, ai. So anaanza kukuja kuja, anaanza kukuja kuja, alafu maneno yako ya matamu matamu yale yanaanza kumwathiri yule msichana. So msichana anaathiriwa na maneno yako mpaka anaanza kutamka maneno ambayo yani hata anaanza tu kutamka mwenyewe.
Nakwambia wewe Bwana, nakwambia. Yaani mwenyewe anaanza kuzungumza. Haleluya. So nia zetu zikiathiriwa na neno la Mungu, unasikia kulisema neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Unakuwa yani semaadhiriwa, umeuishwa ndani yako mpaka unasikia umeloweka katika neno la Mungu, halafu unakuwa so maana nasema tunatamani, so unatamani liseme lile neno. Haleluya. Tunalisema neno la Mungu. Tunalisema neno la Mungu. So tunasema ni namna gani tunatamani? Tunatamanije? Hisia zetu zinakuwa zimeathiriwa na muisho wa Roho ndani yako wa kusema neno la Mungu. So walitamani sana kwa sababu ya muisho uliokuwa ndani yao. So kwa nini unatamani? Ni ule muisho, ni ule muisho uliokuwa ndani yao. So neno takeni ni to seek. Neno takeni ni to seek, namna ya kutaka kuelezea. Yaani neno takeni ni namna ya kutaka kuelezea ule muisho. Ni namna ya kutaka kuelezea ule muisho. Kuna watu kwa hii kanisa, I'm very sure, kuna wakati inafika wakati tuko hapa kwa ibada, unasikia ueleze kitu, unasikia muisho fulani, unasikia useme, lakini unakataa wewe mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Itafika mahali nawaambieni, katika ukuaji, utakuwa kwenye ibada, utakuwa watu, utasikia tu mtu mmoja anatokea kule kwa sababu ya utaratibu uliopo, anakuja mbele, akisimama hapa mbele tunajua kwamba ana kitu ndani yake, tunampa kipaza sauti. He is speaking tongues and then anafasiri kila amenena. Haleluya. Tuko pamoja. So kutaka sana ni kuelezea ule muisho au usemi unaopata ndani yako, usemi unaopata ndani. So tafuta, unapopata ule usemi ndani yako, unatafuta maneno ya kuelezea huo muisho. Wanasema muisho umekuja, wewe ndio utatafuta maneno ya kuelezea. Si Mungu atakupa maneno ya kuelezea, ni wewe utatafuta maneno ya kuelezea. Haleluya. Haleluya. Wewe kazi yako ni kutafuta maneno. Unasikia muisho fulani ndani yako, wewe ndio utatafuta maneno ya kusema. Tafuta lugha isiyo ngumu ambayo watu watakuelewa. Ndio sababu Mungu hatumii lugha ngumu kuzungumza na waamini. Kutafsiri lugha iliyo ndani yako, hata tunasema tafuta lugha isiyo ngumu kutafsiri lugha iliyo ndani yako, kwa kuliweka neno la Mungu katika kinywa chako. Ni kwa kuliweka neno la Mungu katika kinywa chako. 1 Corinthians chapter 14:13. 14:13 inasema hivi: kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe fasiri. Neno aombe amesema mstari wa 12. Anasema takeni. Neno kuomba pale ndio neno takeni. Si kuomba Mungu akupe fasiri. Tumesema takeni manake ni kutaka kuelezea. Unasikia muisho tayari uko ndani yako, usemi uko ndani yako, manake ni ile hali ya kutaka kusema kila ambacho unakisikia ndani yako. So neno waombe ni amesema kwa 12 pale kwamba takeni. So neno kuomba pale ni tafuta ama kutafuta. Neno kuomba pale ni si kuomba kwa tuombe, ni kutafuta ama tafuta. Tafuta ni kutafuta, ni katika neno lililoandikwa. Sasa unatafuta wapi? Ni katika neno lililoandikwa. Tukitaka kutafsiri Luka, unatafuta neno lililoandikwa. Neno kani? Unatafsiri neno la Mungu. Haleluya. Mstari wa 14 hapa anasema kuomba, mstari wa 14 anasema maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Haleluya. Hapa anasema kuomba, hajasema kunena. Si hapa amesema nikiomba, hajasema nikinena kwa lugha, amesema nikiomba. So hajasema kunena, hajasema kunena kwa lugha. So unapoomba kwa lugha, roho yako inakuwa inaomba. Unapoomba kwa lugha, roho yako inakuwa inaomba. Hajasema unaomba vitu wala kwa Mungu. Hajasema unaomba vitu wala kwa Mungu. Hapo nataka unielewe. Anasema hivi, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba. Hapo amesema unaombea vitu, hajasema unaomba. Umesikia akisema tunaomba kwa Mungu? Hajasema kama unaomba kwa Mungu ama unaomba vitu, lakini anasema roho yangu huomba. So hajasema kwa Mungu. So roho Hajazungumza kuna mahali maandiko yanasema hivi, roho huchunguza mafumbo ya Bwana. Nani wameshaipata kitu kama hicho? Nani wameshawahi sini kwa Mithali mahali nasema roho huchunguza. Kuna mahali nasema roho huchunguza mafumbo ya Bwana. Kwa Mithali, sijui ni wapi. Kuna mahali nasema roho huchunguza mafumbo ya Bwana. So alafu anasema pumzi ya mtu ni taa ya Mungu. Nafikiri ukisoma tu hapo huwa inasema pumzi ya mtu ni taa ya Mungu. Nafikiri ni kwa Mithali. Kama si kwa Mithali ni kwa Psalms, sijui. Nasema kwamba pumzi ya mtu ni taa ya Mungu, inachunguzaje mafumbo ya Mungu kwa kuomba. Yaani iko, kwani hamjaisoma? Hamjaisoma penye maandiko yanasema pumzi ya mtu ni taa ya Mungu? Never. Siko, nafikiri kwa Proverbs. Sasa pumzi ya mtu anasema, ona, roho uchunguza mafumbo ya Mungu. Alafu kuna neno pumzi ya mtu ndio taa ya nani? Ya Mungu. Pumzi ya mtu ni taa ya Mungu, inachunguzaje mafumbo? So pumzi pale manake ni neno roho. So inachunguzaje mafumbo ya Mungu? Inachunguza kwa kuomba. Inachunguza kwa kuomba. Wakati unaomba kwa lugha, unakuwa unachunguza mafumbo. Mafumbo pale ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. So kuomba kwa Roho Mtakatifu, yani roho yako ina search. Wakati unaomba kwa roho, wakati kuomba kwa Roho Mtakatifu, yani roho yako ina search. Ni kama Google. Unajua nani wanajua Google? Nani wanajua Google? Google manake roho yako wakati unaomba kwa roho, roho yako inakuwa ina search. Ina search kama Google vile inatafuta, una search jina fulani kwa Google. Inakuwa ina search. Unatafuta unachotaka ama unatafuta majibu. Unatafuta majibu katika neno la Mungu. So unapoomba roho yako ina search majibu katika hazina ya Mungu, maana kila kitu amefanya available. So wakati tunaomba, roho yako inakuwa ina search majibu ya Mungu katika neno la Mungu, kwa sababu kila kitu kimefanywa na kiko ndani yetu. Haleluya. So ukinena kwa lugha unaweza sasa kuelezea vitu hivyo ulivyosema kwa lugha, maana roho yako ina search. Mstari wa 15 wa Korintho wa kwanza 14 anasema hivi, anasema imekuwaje basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. So kuna kuomba kwa roho, kuna kuomba kwa akili, kuna kuimba kwa roho na kuna kuimba kwa akili. Si anasema hivyo? So mstari wa 15 ni Paulo anazungumza ni personal level, ukuaji. Ukuaji kama Paulo. Paulo anaposema is a personal level. Paulo anaposema hivi, nisikieni tafadhali. Paulo anaposema imekuwaje basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Hiyo ni personal level. Mtu alazimishwi aombe kwa roho alafu aombe kwa akili. Ni ukuaji. Wakati unakuwa utajikuta unaomba kwa roho alafu unakuomba kwa akili, manake unaanza kufasiri kila ambacho umeomba kwa roho. Hallelujah. So ni personal level. Kama Paulo alikuwa na huo uwezo. So mwamini ni pole pole anakuwa mpaka anafikia pale. Paulo anasema nilipokuwa mtoto nilisema kama mtoto mdogo ama mtoto mchanga. Sasa nimko mtu mzima, anasema kama mtu mzima. Ndio sababu haya mambo hayalazimishwi, lakini unafundishwa ili ufikia wakati ambapo uta ya exercise ndani yako. So yani unaomba kwa roho, una train akili zako kulielezea, Kuelezea mambo yale uliyoomba. Wakati unaomba kwa roho, una train nia zako kuelezea mambo ambayo umeomba kwa roho. So kuimba kwa roho na kuna kuelezea ulichoimba kwa roho. Akili pia yani unaomba kwa roho alafu unaelezea kile umeomba kwa roho, ndio kuimba kwa akili. So nimeimba kwa roho lela lela le, alafu nitakuja kuimba tena kwa akili. Kuimba kwa akili maanake ni maneno ambayo sasa utayaelewa. So mstari wa 16 anasema hivi, mstari wa 16 anasemaje? Mstari wa 16.
Sema hivi, kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikaje?
Ehe. Ehe. Eh. Amina.
Amina, baada ya kushukuru kwako, akiwa hayajui usemayo.
Ehe. Eh. Yaani anasema kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie. So wakati unabariki kwa roho, aketie mahala pa mjinga, maanake hakuelewa ulichokisema. Atasemaje? Ataitikiaje amina? Si ni kweli? Si ni kweli? So huwezi ukabariki kwa roho alafu ishie umebariki kwa roho. Kushukuru ni sawa na kubariki. Haleluya. Anasema hivi, kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahala pa mjinga ataitikaje amina? Maana baada ya kushukuru kwako. Kushukuru pale ni ndio neno kubariki, ni neno moja tu. So kushukuru ni sawa na kusema kubariki. Yaani baada ya kuwa wewe umeshukuru Mungu kwa kuomba ama kwa lugha na bila fasiri, yeye aketia katika mahala pa mjinga ataitikaje amina isipofasiriwa? So watu walioketi mahala pa mjinga hawawezi kutambua baraka, hawatatambua baraka ambazo umesisema pale. So kushukuru kwako wawezaje, yaani utasemaje kwa lugha na uishie kwa lugha? Unashukuru kwa lugha lakini ufasiri kwa fahamu, kwa akili, ili watu waseme amina. So usiishie kwa kushukuru kwa lugha na ishia pale. Nashukuru kwa lugha alafu nasema umeshukuruje, watu waseme, waitikie, wapokee. Haleluya. So kama neno la Mungu fasiri yake sio sahihi kwenye kusanyiko, jua pia matumikio mengi hayawezi kuwa sahihi. Tuko pamoja pale. Kama neno la Mungu fasiri yake sio sahihi kwenye kusanyiko, jua pia matumikio mengi hayawezi kuwa sahihi. Yaani tafsiri ya lugha haitakuwa sahihi. So kama neno la Mungu linahubiriwa vibaya mahala, kama vibaya maanake, yani kama neno la Mungu wakati watu wanasoma fasiri ya hilo neno la Mungu si sawa, wanatafsiri vibaya neno la Mungu, hata tafsiri ya lugha haitakuwa nzuri. Haleluya. Ndio sababu nieleweni hapa, hakuna mtu atalazimishwa. Hata wakati unaanza kunena kwa lugha, hakuna mtu atakulazimisha uanze kufasiri lugha. Heri uendelee kulilowesha neno la Mungu na kulielewa kwa usahihi, ili wakati ambapo unaanza kufasiri, ufasiri sawasawa na neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. So hakuna mtu atakusukuma wewe unanena kwa lugha lazima ufasiri. Hapana. Tuna heri useme kwa lugha pasipo fasiri na kuendelea kujifunza neno la Mungu mpaka wakati sasa utakuwa yani ume understand neno la Mungu vizuri. So wakati utakuwa unatoa fasiri haitatoka nje na neno la Mungu. Mfano, nabii amesema kwa lugha, rika babojele bereriere, amesema, ameongea. Pata kuongea, alafu anasema mimi ni Mungu nimeshuka hapa. Nyinyi mbele zangu hata mfai na hata siwataki hapa. Na wafukuza wote kabisa muondoke. Sasa anawafukuza wabaki kina nani? Anawafukuza kazi ya huyo roho au kazi ya huyo Mungu ni kuwafukuza, ama kazi ya huyo Mungu ni ya kuwasaidia, awasaidie katika udhaifu wenu. Maana kabla hujakosa, Roho Mtakatifu tayari alijua kwamba utakosea. Haleluya. So hawezi akashindwa na kukusaidia kutoka katika udhaifu. So unakuta huyu mtu kanena kwa roho, katafsiri, lakini fasiri iliyotoka pale ni utisho, inatisha. Haleluya. Unasikia rika basheke tele bere bere bo zambrandonda libradisaka oro Wa Mungu anasema hivi, Kenya ni mahala ambapo watu wamemkataa na ana hasira kabisa na kwa ajili ya taifa la Kenya. Na Mungu ameapa kwa kinywa chake, anasema kwamba anaenda kuangamiza Kenya. Unajua jamaa kanena kwa lugha vizuri, lakini fasiri ni nje na neno la Mungu. Kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu, Kenya ikiwa wapi? Ndani, ili kila aminie afanye nini? Apate ondoleo la dhambi, apate ule uzima. Itakuwaje Mungu kachoka? Anasema upendo huvumilia, upendo huhesabu wingi wa makosa, lakini leo anasema Kenya mmenizoea sana, na raundi hii nitawafyeka. Raundi hii viongozi ambao wako watakufa. Jameni. So shida ni nini? Shida sio aliyenena kwa lugha, shida ni mafundisho aliyefundishwa si sawa. Haleluya. Neno linasomwa lakini fasiri ambao wanapewa ni tofauti. Ukienda mahala ambapo wanahubiria watu kwamba wachawi wafai kuishi, mahali ambapo wanaambia watu kwamba maadui zako wamekukalia sana, huu ni wakati wa Mungu kuwafyeka. Mahali wanaambiwa kwamba Mungu aliwapika Farao na wana wa Misri na mapiko 10. Huu ni wakati Mungu sasa akapika maadui wako na mapiko. Ai jamaa ukiwakuta wananena kwa lugha, kila watatafsiri, watakwambia sasa riba shaka rababu. Akishamaliza atakwambia kwamba mimi ni Mungu, nawaambieni mmekuwa mkinitafuta, nimeangalia vile mnavyoteswa, nimechoka na maadui wenu. Huu ni wakati wa kuangamiza, huu ni wakati hamtawaona tena, huu ni wakati niwaondoshe mbele yenu. Sasa unaona kanena kwa lugha, lakini fasiri inazungumza kwamba itawaangamiza maadui. Haleluya. Kisasi cha Mungu si kulipa ubaya kwa ubaya. Kisasi cha Mungu ni kulipa mema kwa ubaya. Haleluya. Maanake anawaokoa licha kuwa mtu amekukosea. Wakati wote mtu amekukosea mpaka amekufikisha hapa juu, usitarajie kwamba nakuachia Mungu, nakuambia Mungu akupike, Mungu atajibu maombi yangu, Mungu ndiye atanilipishia. My friend, majibu ya Mungu kwa huyo unayemuita adui wako, Mungu atampa njia ya kumwokoa huyo mtu. Haleluya. Haleluya. Ukishafikia pale, hakuna siku mtu atakukosea umtakie mabaya. Maana hata ukiombea yeye mabaya, usiombe kwa jina la Yesu. Maana ukiomba kwa jina la Yesu, Yesu atamuokoa. So kama hutaki aokolewe, si uombe kwa shetani. Maana kama utaomba mabaya yamtendekee na alafu yakamtendekea, elewa kwamba si Yesu alijibu maombi. Jua kwamba wewe pamoja na shetani mlifanya nini? Mlishirikiana mkamuua mtu ama mkamtesa. Haleluya. Tuko pamoja. So kama neno la Mungu fasiri yake sio sahihi kwenye kusanyiko, jua pia matumikio mengi hayawezi kuwa sahihi. Yaani tafsiri ya lugha haitakuwa sahihi. Watu watanena kwa lugha, lakini wakati wanaanza kutoa zile nabii zitakuwa za vitisho, vitu vya ajabu. Utashangaa mpaka pastor anaanikwa pale mbele, anaambiwa pastor, sasa mimi ni Mungu, nimekuchoka sana, nimekuvumilia, sasa enough is enough, huu ni wakati ukae chini ili mwingine achukulie pale. Wewe ni kama Mungu anaweza akamchoka mwanadamu, ona, si wewe unajua mwanadamu anaweza kumchoka mwingine. Haleluya. Sasa kama Mungu anasema tuwavumilie na tuwaombee, alafu afika mahali aseme nimekuchoka, katika fasiri ya Luka imetolewa kwamba Mungu anasema amekuchoka sana mhubiri wa mahali hapo. Wewe jua tu kwa Mungu alisema nyinyi mwavumilia, lakini yeye ameamua kuchoka mtu. So ina maana huyu Mungu ni tofauti. So ni vitu ambavyo ukianza kugundua, ukienda mahali ukasikia vitu kama hizo, hata kama pastor pale amekosea, haina maana Mungu anamkataa ama Mungu anaweza akafanya vile unavyofikiria. Mungu atatumia njia kumsaidia kutoka katika ule udhaifu. Haleluya. So watu wengi hawafasiri usemi wao kwa sababu hawatarajii shukurani toka kwa vinywa vyao. Watu wengi hawafasiri usemi wao. Nimesema kile Mungu anakupa ndani yako ni usemi, si maneno, si lugha unayoongea. Atakupa usemi. Sasa huo usemi wewe unatafuta maneno ya kusema mbele ya watu. Sasa watu wengi kwa nini hawasemi usemi ulio ndani yao? Kwa sababu hawatarajii shukurani kutoka kwa vinywa vyao. Kila kitatoka kwa vinywa vyao, nakwambia, nilishangaa kuna kwa mhubiri aliandika kwa Facebook ama nilimsikia wapi?
Ni wimbo. My friend, nyimbo zinashangaza. Huo wimbo, huu mwimbaji ameimba kwamba, kuna vile ameimba kwamba yeye, si alikuwa mwimbaji yupi? Anasema kwamba kinywa chake kina sumu ya fira. Sumu ya fira, sio amekuoti maandiko. Kinywa chake kina sumu ya fira. Fira iko kwa Ufunuo Yohana. So kuna vile anaelezea mambo yale, yani anaimba huo wimbo kujitunisha kwamba yeye si mkamilifu, kinywa chake kuna fira ya sumu, sumu ya fira sijui nini. Sasa nikashindwa, anafaa jiulize, wakati Biblia inazungumzia watu ambao vinywa vyao vina sumu ya fira, alikuwa anazungumzia waamini ama watu ambao hawajaamini? Haleluya. So kama unaamini alafu unaniambia una sumu ya fira ndani yako, maanake bado hujaamini. Haleluya. Hujabatilishwa bado. Haleluya. So yani mtu anaimba mpaka unashangaa. Unashangaa bwana, unasema huyu anaimba nini hii kabisa? Anajua anachoimba, lakini kwake amequote neno la Mungu, lakini shida ni kwamba hajaelewa neno la Mungu linasema nini kuhusu hicho kitu. Haleluya. Haleluya. So ni vibaya sana. Fasiri, ukikosa fasiri ya neno la Mungu utakosa kwenye fasiri ya lugha itakuwa mbovu na itakuwa mbaya sana. So watu hawatarajii shukurani katika vinywa vyao. Kama walimwadhimisha Mungu kwenye Matendo ya Mitume, sifa maana yake ukitafsiri lugha yako, kitu cha kwanza inatoka kama sifa. Wakati unafasiri lugha yako, kitu cha kwanza ambacho kinatoka itatoka kama sifa. Tuko pamoja? Tuko pamoja. So shukurani ni shukurani, sifa, shukurani. Unapofasiri lugha yako, kuna sifa itatoka, shukurani itatoka. So naweza ongea kwa lugha na nitakapofasiri nikafasiri kumtukuza Bwana. Haleluya. Nikamwadhimisha Bwana. So ina maana kwamba wakati unafasiri lugha yako, umenena kwa lugha, ukafasiri either nimenena kwa lugha na nikatoa fasiri ambayo imeelekea huyu ndugu. Haifai kuwa fasiri ambayo inamkandamiza, inamfanya kate tamaa, inamfanya ajione kwamba hafai, inajiona aina inamwanika uchi wake. Hapana, ni fasiri ambayo inafaa ifariji moyo wake. Haleluya. Impe moyo wako ufikia mahali amtukuse Mungu. Haleluya. Haleluya. Wakati, hebu sikia, Petro ameenda kwa nyumba ya Kornelio. Alipokuwa akihubiri, waliosikia lile neno wakaamini, wakashukiwa na Roho Mtakatifu. Maana tunasema Roho Mtakatifu akawakumbatia. So hawa Wayahudi waliokuwa wametembea na Petro, Wayahudi waliotahiriwa, walipoona watu wa mataifa wananena kwa lugha, haya, wakasema kwamba walinena kwa lugha ambako ni kumwadhimisha Mungu. So tukajiuliza walijuaje kwamba hao watu wanamwadhimisha Mungu? Kuna mtu pale alifasiri ile lugha. Sasa kama hawa wanasema walikuwa wanamwadhimisha Mungu, ina maana kwamba fasiri iliyokuwa pale hata hao waliungana kumwadhimisha Mungu. Haleluya. Watu wameokoka, mmehubiri Injili, wakanena kwa lugha, wakajaa Roho, maana wakanena kwa lugha, wafasiri ikatoka kumwadhimisha Mungu. Wewe ambaye tayari una Roho Mtakatifu ndani yako, umeshaokoka, umeshaondolewa dhambi, utabaki unawaangalia? So unaungana na wao. So kama wanashangilia, utashangilia. Kama wanacheka, mtacheka pamoja na wao, kwa sababu Roho aliye ndani yao tayari ni Roho aliye ndani yako. Haleluya. Sasa chukulia kama hawa watu walinena kwa lugha alafu wakasema hivi, Bwana ameshuka hapa. Bwana anasema nyinyi Wayahudi mumemsumbua sana kwa muda mrefu, mumekwama sana katika mambo yaliyopitwa na wakati. Nawaambieni Wayahudi, nitawaangamiza. Hawa watu wangesema kwamba hawa jamaa wanamwadhimisha Mungu, lakini kwa sababu waliponena kwa lugha wakasema mambo ya kumtukuza Bwana, wakamuinua Mungu, wakamfanya Mungu zaidi ya kila kitu, hata walioona wakasema hakika Mungu yuko hapa. Haleluya. So tukimalizia tuseme kwamba tumesema kwamba unapofasiri lugha yako binafsi siku zote haitakuwa ujumbe. Unapofasiri lugha yako Unapofasiri lugha yako binafsi siku zote, yani siku zote haitakuwa ni ujumbe. Yani iko hivi, wakati mimi niko peke yangu kwa nyumba, nanena kwa lugha, nanena kwa lugha, alafu natoa fasiri, haitakuwa ni ujumbe, itakuwa ni kumtukuza Mungu. Haleluya. Maana ujumbe na wa nini? Ujumbe unatolewa kwa ajili ya kanisa. Tuko pamoja? Ujumbe mara mingi utatolewa kwa ajili ya next person ambaye amekusikia ukinena kwa lugha. Haleluya. Ujumbe utakuwa pale. Lakini wewe mwenyewe ndio sababu wewe ukinena kwa lugha si lazima ufasiri. Hata uhitaji fasiri by the way. Wakati unanena kwa lugha huhitaji fasiri. Si imesema tayari kwamba unaponena kwa lugha unajichenga na unasema na Mungu. Tuko pamoja? So uhitaji fasiri. Fasiri inahitajika wakati ambapo unanena kwa kusanyiko. Haleluya. So wakati unanena fasiri lugha yako binafsi haitakuwa ni ujumbe in personal level. So haitakuwa ni ujumbe. So haitakuwa ni ujumbe. Yani ikiwa ni mtu peke yake, kwa tu peke yako individual tu kwa mahali pako penyewe. Lakini katika hali ya kibiblia inakuwa ni ujumbe ili wengine wapate kusikia ama kuelewa ulichokinena. Haleluya. Haleluya. Katika hali ya kibiblia sasa, Biblia inasema tunaponena kwa watu utatoa fasiri, na huyo fasiri inaweza kuwa number 1 kumwadhimisha Mungu, ama iwe ni ujumbe wa kanisa ama ujumbe wa watu kanisani. Mtu mmoja, hata inaweza kuwa tu mtu kanena kwa lugha lakini katoa fasiri ikawa ni ujumbe ambao unaelekea mtu mmoja kanisani. Haleluya. So akatoka pale akiwa amefurahi, ametiwa nguvu. So hawezi tarajia sifa. Yaani kwa kanisa mara mingi watu huwa watarajii sifa, pali huwa wanatarajia ujumbe. Haleluya. Mara mingi tukinena, mtu anaponena kwa lugha, mfano wakati tunanena kwa lugha, kuna wakati mtu ananena kwa lugha unatambua kwamba ana ujumbe, ana kitu cha kusema. Huwa tutarajii sifa mara mingi, huwa tunatarajia kuna ujumbe anataka kutupatia. Tuko pamoja? Si katika hali ya Biblia, ya kibiblia mtu akinena kwenye kanisa mara mingi huwa tunatarajia ujumbe, si sifa. Lakini ni personal level mtu anatarajia nini? Atatarajia sifa. Haleluya. So Wakorintho 3:16 nafikia ndio neno la mwisho. Soma hilo la mwisho. Hilo ndio neno la mwisho. Wakolosai 3:16. Wakolosai 3:16. Kolosia. Ndio Kolosia. Kolosai ya.
Anasema hivi mstari wa 16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
So neno la Mungu na likae kwa wingi katika akili zetu, tukifundishana na kuonyana kwa saburi. So matokeo ya hayo ni kumwimbia Mungu. Hebu hata mimi nifungue hapo nikufunue. Hebu nikuonyeshe kitu hapo, nikisoma hivyo haraka utanielewa. Wakolosai 1:3 anasema 1:3:16. Ona iko hivi. Iko hivi, soma Biblia yako. Neno la Kristo, number 1, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. So hili neno linakaaje kwa wingi ndani yetu? Katika hekima yote. So neno la Mungu linakaaje kwa wingi ndani yetu, watu wa Mungu? Katika hekima yote. Katika hekima yote ina maana gani? Mkifundishana. Narudia, kitu cha kwanza neno la Mungu lifanyeje? Likae kwa wingi. Linakaaje kwa wingi ndani yetu? Katika hekima yote. So matokeo ya neno la Mungu kukaa ndani yetu katika hekima yote ni matokeo yake tutafanya nini? Kufundishana na kuonyana, ambako ni kwa saburi. Yaani so matokeo ya kufundishana na kuonyana kitakachotokea ni nini? Ni saburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Si kama unaona vile naitafsiri. Neno la Kristo kwanza likae kwa wingi ndani yetu Litakaaje kwa wingi ama linakaaje kwa wingi ndani yetu? Kwa hekima yote. Kivipi? Ikishakaa kwa hekima yote, maana tutaonyeshana kwa kufundishana na kuonyana. So kwa kufundishana na kuonyana, matokeo yake itakuwa ni kwa saburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Sasa iko hivi. Neno la Mungu likae kwa wingi katika akili, not rohoni. Neno la Mungu linakaa kwa wingi kwenye akili, maanake kwenye nia, kwenye nafsi. Tuko pamoja? Tayari neno la Mungu liko kwenye roho. So linatoka rohoni lipokelewe kwenye akili, kwenye nafsi zetu, kwenye nia zetu. Nia zetu ndio zinahitaji neno la Mungu, kwa sababu hazikusaliwa mara ya pili, zinageuzwa kupitia neno la Mungu. Sasa naendelea kidogo. So ona, neno la Mungu na likae kwa wingi katika akili zetu kwa hekima yote. Sasa hapo mkifundishana na kuonyana kwa saburi. Narudia, mkifundishana na kuonyana kwa saburi. Haya, matokeo ya hayo ni kumwimbia Mungu nyimbo ambazo ni tenzi za rohoni. Wewe hujasoma Biblia, kurudi hapo kwa mstari. Huo mstari ni sugu kabisa ya mistari ya Biblia. Narudia. Neno la Mungu na likae kwa wingi katika akili, si katika roho. Tayari liko kwenye roho. So likae kwenye nia, kwenye akili zetu. Mkifundishana na kuonyana kwa saburi. So tunafundishana na kuonyana kwa saburi. Siku moja tutakuja kujifunza nini maana ya saburi. So shikilia tu pale. Unaweza kuwa na swali, saburi maana yake nini? Tutakuja kujifundisha fundisho lake, maana ya saburi peke yake. Sasa anasema kuonyana kwa saburi. So matokeo ya hayo tutamwimbia Mungu nyimbo ambazo ndio tenzi za rohoni. Kuimba huko ni neema mioyoni mwetu. Kwa mwenye anaandika nafikiri anaweza kuwa ameandika. Neno la Mungu na likae kwa wingi katika akili zetu, tukifundishana na kuonyana kwa saburi. Matokeo ya hayo ni kumwimbia Mungu nyimbo ambazo ni tenzi za rohoni. Kuimba huko ni neema mioyoni mwetu. So tunaadhimisha Mungu wa neema kwa watu. Sasa unapotaka kutoa fasiri ya lugha, lazima unene kwa lugha kwanza. Andika ndio maneno ya mwisho, alafu tusimame. Nafikiri hiyo tutaipata kwa Wakorintho, tunaweza ipata kwa Wakorintho wangapi? Wakorintho wa kwanza 14:26. 14:26. 1 Corinthians chapter 14:26. Basi ndugu, imekuwaje mkikutana pamoja kila mmoja ana saburi? So saburi ni kitu ambacho tutakuja kujifunza. Kuwa na saburi. Saburi ni nini? Ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana fasiri, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujengana. So kanisa, kila mtu alikuwa anaweza kunena kwa lugha, kila mtu alikuwa anaweza kutoa saburi, kila mtu alikuwa na ufunuo. So lakini anasema isiwe kwa ajili ya mapishano, isiwe kwa ajili ya kuleta matengano, iwe ni kwa ajili ya kujengana. Sasa unapotaka kutoa fasiri ama tafsiri ya lugha, lazima unene kwanza kwa lugha. Maana asuiaye kunena kwa lugha hata huwezi fasiri lugha, si kweli? Ukizuia kunena kwa lugha hutafasiri. Unataka kufasiri lugha, nena kwa lugha. Tuko pamoja? So kunena kwa lugha ni mtaji wa kutafsiri. Kunena kwa lugha ni mtaji wa kutafsiri. Ndio Paulo anaposema anayenena kwa lugha kama hakuna fasiri na anyamaze. Hakumaanisha wakati unanena kwa lugha na hakuna fasiri sasa unyamaze usinene kwa lugha.
Anasema ukinena kwa lugha na hauna fasiri, maanake usiseme fasiri, lakini endelea kunena kwa lugha. Tuko pamoja? So usisuie kunena kwa lugha hata kama huna fasiri. Naendelea kunena kwa fasiri, kunena kwa lugha ukiendelea kujifunza neno la Mungu, likae kwa wingi ndani yako, hitimisho lake utafanya mambo makuu zaidi. So unaponena kwa lugha, unaponena kwa lugha unachalia muisho wa yale maneno unayotaka kuachilia. Wakati unanena kwa lugha unachalia muisho wa yale maneno unayotaka kuachilia. Unachalia, unaponena kwa lugha unachalia. Nafikiria tuliona kwenye Acts chapter 2 verse 4 kuna neno kuchalia pale. Unaponena unachalia mwisho wa yale maneno unayotaka kuachilia. Unaponena kwa lugha unachalia mwisho wa yale maneno unayotaka kuachilia. Manake unachitiisha. Kuna watu wengi wanakuwa na lugha ndani yao, hata anasikia fasiri kabisa, lakini shida ni kwamba anaanza kuhoji kwenye akili, anasema hii maneno naweza sema lakini si ya kweli. Sasa kutakuwaje? Kutakuwaje? Umenena kwa lugha, Mungu akakupa jawabu la mtu. Mtu amekuja kanisani, nimemaliza. Mtu amekuja kanisani na amekuwa na shida fulani. Sasa una fasiri yake, fasiri ambayo inamuelekea, lakini unajiuliza, na nikisema na isitendeke, na nikisema na isifanyike hivyo. Usioji kwenye akili, bali sema kwa imani. Haleluya. Unasema kwa imani. Tulisema imani ni neno la Mungu ambalo liko ndani yako. So unaangalia kwenye roho yako ina search katika neno la Mungu. Kuna majibu ambayo yako kwenye neno la Mungu na yako ndani yetu. Wakati unaomba kwa roho, roho yako ina search kama kukulu. Kukulu, ukitaka kuangalia neno fulani, maana ya neno fulani kwenye kukulu huwa ina search na kuonyesha maana yake ni hii. So wakati umekosa maana ya mambo fulani, wakati unanena kwa lugha, utapata hizo fasiri zinaanza kukuja kwenye akili zako, alafu unatafuta maneno ya kuyasema kile ambacho umekiona kwenye ndani yako. Haleluya. Kile kimekuja unakisema. Wewe ndio utatafuta maneno. Usingojee Mungu aseme. Sema hivi, fanya hivi. Amen. Tumemalizia pale.